300 na watakuweko hapa kufanya biashara zao, kupata chakula chao, kupata riziki zao. Sasa nimekuja kuwaona, nitatembelea vibanda viwili vitatu, lakini niwaambie, tulitoa tangazo la kupanga miji yetu, na tumesema tunapanga miji yetu kwa sababu moja ambalo jambo hatukufanya vizuri Tanzania ni usafi wa miji yetu na usalama wa miji yetu. Miji isipokuwa safi, imezongwa na vibanda kila kona, usalama wa mji unakuwa unatisha. Wenzetu wageni wanaogopa kuja kwa sababu ukimkwapua pochi yake, ukiingia kwenye vibanda anakupata wapi? Lakini ukimkwapua, ukikimbia kwenye vibanda hivi, wenye vibanda watakukamata, waseme huyu hapa mwizi. Lakini vile tulivyokuwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, wenzetu walikuwa wanaogopa kuja, tukasema tusafishe mji. Lakini la pili, kwenye kusafisha mji, wenzetu wazungu wanahesabu mamimoshi inayotolewa ndani ya miji, na ndio maana awamu ya 5, awamu ya 6 tumeng'ang'ana sana kutanua mabarabara Dar es Salaam ili magari yaende haraka, kusiwe na foleni, gari kusimama na kutoa moshi, tukatoa hewa ukaa nyingi sana. Kwa hiyo tunaharakisha magari yaende, tunakwenda kujenga reli kupunguza magari barabarani, tunajenga reli Dar es Salaam, kuna kijitreni kinatoka wapi mpaka wapi. Yote ni kupunguza, kuharakisha harakati za maendeleo, lakini kupunguza moshi ndani ya miji yetu. Na kwa maana hiyo nimeanza kutembelea daraja letu hili linalojengwa. Bahati nzuri limeshakamilika kwa asilimia 97. Pengine katika sherehe zetu za miaka 60 ya uhuru kwenda tukalifungua na lenyewe likawa ni maendeleo ndani ya miaka yetu 60 ya uhuru. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali iko hapa kwa ajili yenu. Katika hilo pia wote tunajua hali ilivyo Kariakoo. Soko letu la kimataifa Kariakoo limeungua, lakini hatuwezi kuliacha lilivyo. Serikali, Wizara ya Fedha, TAMISEMI na mimi tumehangaika, tumetafuta vijifedha bilioni 32 au 34. Tunakwenda kulijenga soko la Kariakoo na tunalijenga soko la kisasa, ramani ile ile tuliyoachiwa na waasisi, lakini majengo mawili ya kisasa yataingiza wafanyabiashara kama 2300 na kitu au 500. Watakaa kwenye nyumba safi, vibanda safi, na sio vibanda, nyumba kubwa safi, watauza biashara zao kwa vizuri. Lakini tunafanya yote hayo, tunafanya nanyi mkue, mtoke kwenye umachinga, muwe wafanya biashara wadogo. Na mnapokuwa wafanya biashara wadogo wadogo, basi mtatuchangia angalau 500 500 ili tuweze kujenga masoko maeneo mengine, vijana wengine waweze kufanya. Na kwa maana hiyo, na waziri wa TAMISEMI na waziri wa fedha hapa, nataka kazi ya Kariakoo ianze mara moja, kwa sababu tumetafuta fedha tayari zipo, lakini niwaambie tunatafuta na fedha zaidi. Tumeongea na mkuu wa mkoa kwamba eneo la Jangwani pale napo twende tukajenge soko kubwa la machinga, vijana wetu tuwaweke pale. Itapendeza vijana wote tukiwa tumewapanga kwenye maeneo, kuacha mji wetu uwe safi, mji wetu uko salama, vijana wanapata riziki zao, maendeleo yanakwenda. Lengo la serikali yenu ni kuwatengezea mambo mazuri, wala sio kuwaondosha au kuwafukuza. Na hapa nishukuru sana sana uongozi wa machinga kwamba wamelielewa hili, wameshirikiana vizuri na serikali na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mambo yamekwenda vizuri. Najua kuna wale ambao hawakubaliani na hili, leo wanazusha lile, kesho kutwa wanazusha lile, lakini dhamira ya serikali ni kuwafanya kila mmoja akae pahali pazuri, penye heshima, penye huduma zote. Unamweka mwanadamu anapata riziki yake ya kutwa nzima anatafuta, lazima pawe na choo na maji, sio pahali tu kuwatupa hivi.
Alafu mkishikwa na choo mbio baharini, haipendezi, haipendezi hata kidogo. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuwapanga ndugu zangu, kuwaweka maeneo mazuri, mfanye biashara, mchangie kidogo serikali yenu ili mambo yaende vizuri. Sisi hatutachoka. Naomba nanyi mtuunge mkono tunapokuja na operation za aina hiyo. Sisi hatutochoka na mtuelewe kwamba nia yetu kwenu ni nzuri, tunataka kuwafanyia mambo mazuri. Coco Beach oye! Sasa niwaambie kitu ndugu zangu, kuna siku mtanikuta tu nimetokea na wajukuu hapa wanakuja kuona bahari. Haya, asanteni sana, asanteni sana na Mungu awabariki. Haya, asante sana, asante sana. Mteja ananunua, anapata kukaa na kula. Umekaa umekula. Panavutia mtu kuja na kula. Ukitoka mjini huko unakuja unaangalia bahari, unapiga chipsi yako hapa. Mambo safi. Miogo eh? Lakini zamani unapita unaona viplastiki vinapepea nini, unasema hapa pakoje?" Lakini leo panavutia, mtu yote anakuja. Na ndugu zangu, jipangeni vyema, wekeni bidii, kwa sababu magari yatakayokuwa yanapita hapa, mtakuja kuta wazungu wanaingia hapa, wanakuja kula. Sasa wanapokuja tuwalinde wale waondoke, waondoke na sifa njema, ili wasende kutuchafua, waseme Tanzania imejitahidi. Lakini nadhani tutakuwa tuna kazi ya kuangalia bahari inapokuja huko juu. Kazi hiyo itabidi tuje tuiangalie vizuri baadaye, wataalamu wa mazingira, isije ikatokea siku, kwa sababu kina kilivyopanda bahari inaweza ikapanda kwa mita 4, ile siku mbaya ikatoka, na isije ikatokea imetoka watu wetu wakapatikana. Watabidi kuna siku tufanye na ndicho tunachofanya nije leo hapa ndugu zangu. Waziri wenu ananinong'oneza hapa, nilimwambia atafute bilioni 5 za machinga anazo. Sasa ameniambia anaweka mazingira mazuri muweze kumkopa, muweze kumkopa halafu mumrudishie, ili wengine na wenyewe wakope wafanye biashara warudi. Sawa eh? Waziri oye! Hilo sitalijua ndo kaninong'oneza. Raha ya kuwa mawaziri wa mama ndiyo hiyo. Coco Beach oye! Haya, asanteni, Mungu awabariki.